Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Leo bana nilisema acha nikupashie habari ambayo bado inaendelea na ingaliki inaendelea hapo nchini South Africa, na maanisha Afrika Kusini. Ulikuwa nami your boy STON na leo nimesema acha nikupatie habari ambayo bado iko nchini South Africa kuhusu xenophobia. Basi acha nikupe update ili uwe unajua nini inaendelea huko nchini South Africa. Habari ya leo, kumekuwa na hali ya wasiwasi nchini South Africa, na maanisha Afrika Kusini, kufuatia kuongezeka kwa vitendo vya chuki dhidi ya wageni vinavyojulikana kama xenophobia. Wageni kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wakiwemo raia wa Malawi wakikabiliwa na vitisho, mashambulizi na kulazimishwa kuondoka katika maeneo wanayoishi. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, baadhi ya makundi nchini South Africa yamekuwa yakidai kuwa wageni wakichukua ajira na kuchangia matatizo ya kiuchumi, jambo ambayo limesababisha maandamano na mashambulizi dhidi ya wahamiaji. Serikali ya South Africa Kusini imekemea vitendo hivyo na kusema sheria za uhamiaji zimepaswa kusimamiwa na mamlaka husika, si wananchi kuchukua sheria mkononi. Waraia wengi wa Malawi wameathirika na hali hii. Maelfu yao wamekimbia nyumba zao kwa hofu ya usalama wao na familia zao. Wengi wameachia biashara zao, mali zao na kazi zao kutokana na vitisho vinavyoendelea katika baadhi ya maeneo ya kusini. Swali ambalo wengi wanauliza ni wale Malawians zaidi ya 7,000 wako wapi? Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kuwa maelfu ya raia wa Malawi wamekusanyika katika vituo vya muda vinavyoandaliwa karibuni na mji wa Durban kusubiria marejesho nchini Malawi. Baadhi ya wamekuwa wakilala katika kambi za muda, viwanja vya wazi na maeneo maalum yaliyotengwa na mamlaka, huku wakisubiria usafiri wa kurudi nyumbani. Ripoti nyingine zinaeleza kuwa idadi hiyo imefika karibuni watu 10,000 katika vituo vya muda kutokana na kuchelewa kwa mchakato wa kuwarejesha nyumbani. Usisahau Malawi ni nchi ambayo maskini. Sasa kusema kurudisha watu ilikuwa ni kuchukua muda, na kuna watu ambao wamejitolea ili wapate kusaidia au watu ambao bado wanahangaika huko, na maanisha wakimbizi. Kwa sasa tuseme kama ni wakimbizi ambao wanasubiria hapo nchini South Africa ili warejee nyumbani. Serikali ya Malawi kwa kushirikiana na mamlaka za South Africa, na maanisha Afrika Kusini, imeanza kuratibu safari za kuwarudisha wananchi wao. Mamia ya watu tayari wamerudishwa nyumbani huku wengine wakiendelea kusubiria nafasi za usafiri. Wachambuzi wanasema tatizo hili linachochewa zaidi na ukosefu wa ajira, changamoto za kiuchumi na lawama zinazotolewa kwa wageni kuhusu matatizo ya ndani ya nchi. Hata hivyo, mashirika ya haki za binadamu yanaonya kuwa wageni hawapasi kuwa chanzo cha lawama au kushambuliwa kwa sababu ya uraia. Kwa sasa hali bado inafuatiliwa kwa karibu, huku maelfu ya Malawians na wengine wageni wakisubiria suluhisho la kudumu na kurejea katika mazingira salama. Ulikuwa nami your boy STON, na maanisha Stone, na hii ndio habari kuhusu hali ya xenophobia nchini Afrika Kusini na athari zake kwa raia wa Malawi. Usisahau ku like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote nzuri. Mlikuwa nami your boy STON, na maanisha Stone, na hii ni Alobo Vibes TV. Asante.